Karibu tuangazie nyota ya ng'ombe dhidi ya nyota ya Simba. Nguvu ya utulivu inapokutana na moto wa ujasiri, mapambano ya utawala na mapenzi ya heshima. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Ng'ombe na Simba ni kama matawi mawili ya mti mmoja mkubwa. Wote wanapenda ustawi, uaminifu na anasa, lakini kwa njia tofauti kabisa. Ng'ombe hutawala kwa utulivu, subira na vitendo. Simba hutawala kwa mwangaza, ujasiri na ushawishi wa moja kwa moja. Wakiwa pamoja, uhusiano huu unakuwa ni wa watu wawili wenye nguvu za ndani, wanaojua wanachotaka, lakini pia wanaweza kugongana kwa sababu hiyo hiyo. Tuangazie katika mapenzi. Ng'ombe ni mpenzi anayejenga kwa vitendo, asiyeharakisha, lakini mwenye malengo ya muda mrefu. Simba ni mpenzi wa kishindo, anayetaka aonekane, apendwe hadharani na apewe sifa za kila aina. Wanapopendana, Simba hufurahia uthabiti wa ng'ombe, humfanya ajisikie salama. Ng'ombe huvutiwa na nguvu, ujasiri na upendo wa dhati wa Simba. Changamoto kuu, ng'ombe si wa sifa nyingi, jambo ambalo linaweza kumkera Simba. Simba anapotaka kuwa kila kitu, ng'ombe huanza kuonyesha ukaidi wa kimya kimya. Huu ni uhusiano wa nishati mbili zenye mvuto mkubwa, lakini pia wenye mapambano kama hawataelewana. Tuangazie kazi na biashara. Ng'ombe ni mpangaji, mfuatiliaji na mtaalamu wa kazi kwa utulivu. Simba ni kiongozi asiyependa kujificha, hupenda pongezi, nafasi ya mbele na ana maono makubwa. Wakiwa kazini au kwenye biashara, Simba huleta ubunifu, msukumo na mvuto wa nje. Ng'ombe huleta umakini, ufuatiliaji wa matumizi na kutekeleza kwa nidhamu. Changamoto: Simba anapotaka sifa zote, ng'ombe huona kama asaminiwi. Ng'ombe anapotaka kubadilika au kuchelewa kufanya maamuzi, Simba hupoteza subira. Wanaweza kufanikisha mambo makubwa kama kila mmoja atapewa nafasi yake ya kipekee. Tuangazie afya na maisha. Ng'ombe na Simba wote wawili wanapenda maisha ya kifahari kwa namna yao. Ng'ombe hupenda mazingira ya utulivu, chakula kizuri na vitu vya starehe ya nyumbani. Simba hupenda kuonekana, kwenda sehemu za hadhi na kuishi maisha ya kipekee. Wanapoishi pamoja, wanaweza kuunda nyumba yenye mandhari ya kifahari, starehe na mapenzi. Wote wanapenda raha hata kama wana njia tofauti za kuitafuta. Changamoto: Simba anaweza kuona ng'ombe ni wa kawaida sana. Ng'ombe anaweza kumwona simba ni mwenye kuonyesha sana mambo, yani mpenda sifa. Kama wakikubaliana kuhusu matumizi na matarajio ya maisha, watafurahia sana maisha ya kifamilia na kifahari. Tuangazie tabia na changamoto. Ng'ombe ni mtu wa utulivu, mvumilivu na anayependa hali iwe thabiti. Simba ni mtu mwenye kujiamini, mchangamfu na anayependa kuwa katikati ya kila tukio. Tabia zinazovutia. Simba huinua hali ya ng'ombe kwa shangwe na msisimko. Ng'ombe humweka simba kwenye msingi wa hali ya hisia na kumpa uthabiti wa kihisia. Changamoto: ng'ombe ni mkaidi wa kimya kimya, hali inayomchosha simba anayetaka majibu ya papo hapo. Simba anaposisitiza nafasi ya mfalme ama malkia, ng'ombe huanza kujitenga. Wanahitaji kuvumiliana kwa dhati, lakini wakielewana huchocheana na kufanikisha maisha ya hadhi kubwa. Ng'ombe na simba ni kama wafalme wawili katika ufalme mmoja. Ikiwa watashirikiana badala ya kushindana, wanaweza kuwa nguzo wa mafanikio, upendo wa hadhi na familia ya mfano. Ng'ombe atajenga msingi, simba atawasha taa ya juu. Simba atazungumza kwenye dunia, ng'ombe atafanya kazi kwenye dunia hiyo ichanue. Je, wewe ni ng'ombe au ni simba? Umewahi kupenda upande mwingine? Ilikuwa moto au baridi? Endelea kufuatilia mfululizo wetu wa nyota kwa uchambuzi wa kina na burudani ya nyota mbili zinazovutana au kugongana. Subscribe, like na share video hii, twende pamoja hadi mwisho wa makala zetu hizi za nyota. Leo nimekuletea ng'ombe na simba, basi zitakuja zaidi na zaidi.
Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.